Kwa jina naitwa Jacqueline Kimaro, ni mwanafunzi wa madhabahu hii, niko zoni ya Kanani Bukondamoyo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniweka hai toka nilipojifungua mpaka sasa hivi, maana nimepitia changamoto za kuugua. Nilifanyiwa operation tarehe 4 mwezi wa 4, lakini kufikia tarehe 22 mwezi uliopita kama leo, kidonda kilikuwa bado kinatoa usaha. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, nikaa kule nyuma nikasikia tumbo kama limeloana, wakati daktari alikuwa ameshaniambia kwamba sasa umepona, tutashona sehemu ambayo imebaki wazi, umeshapona. Wakati nimekaa pale nikasikia tumbo kama limeloana, nikaingiza mkono kushika, ni usaha. Nilihuzunika sana. Yaani mimi kila siku nakamuliwa usaha usioisha. Nilikuwa sina mpango wa kuja mbele kuombewa, lakini hiyo hali ilinifanya mbele. Nilikuja hapa, baba akaniwekea mkono, akaniambia huo usaha utakauka na utapona. Nikasema amina. Namshukuru Mungu, leo ni mwezi mmoja tangu baba aniombee hapa, nimepona, usaha hautoki tena, kidonda kimejifunga chenyewe wala sijashonwa. Namshukuru Mungu sana sana sana. Jambo la pili, mimi nilihitimu chuo mwaka 2015. Sikuwahi kupata ajira mpaka sasa hivi. Nimepata ajira, namshukuru Mungu. Tulienda kwenye interview Shinyanga, nilienda nikiwa na mimba ya miezi 8. Sikuwa nimesoma chochote. Nilipofika guest nilikofikia, nikawa sina muda hata ya kusoma, nikalala. Nilipoamka asubuhi saa 11 nikasikia roho inaniambia toa sadaka. Nilikuwa na hela kwenye M-Pesa, nina namba ya baba. Nikamtumia baba kiasi cha hela saa 11 asubuhi. Nilipomaliza kutuma hela nikamwandikia message, baba, mimi niko kwenye interview Shinyanga, naomba unitetee, naomba uniombee. Nakumbuka baba alijibu message, sijaisahau mpaka leo. Alisema Mungu akuinulie wema na fadhili. Nikamjibu amina. Nilipoenda kwenye interview nikakuta watu wamesoma, watu wanajua. Nikaona wananichanganya, nikakaa pembeni. Nikasema mimi Mungu ataniinulia wema na fadhili. Sikuwa najua chochote kwa sababu imepita miaka mingi toka nihitimu chuo. Kwa zile kozi za chuo kwa kweli sikumbuki, na wala kwenye field ya kufundisha sikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sijui kitu kwa kweli. Nilipoingia kwenye mtihani, mtihani ulikuwa mgumu. Mimi nilikuwa nikisikia jibu, nilikuwa nasoma swali mara moja na kulijibu, alafu swali lenyewe silijui. Ila nilikuwa nasoma mara moja, nikisikia jibu naandika. Namshukuru Mungu nilifaulu usaili wa kuandika, nikaitwa kwenye usaili wa kuongea oral interview. Tulikuwa watu zaidi ya 700 ila tulifaulu watu 31 tu. Ninamshukuru Mungu sana, aliniinulia wema na fadhili. Tulipoitwa kwenye oral interview nilienda pia. Nilipotoka kwenye oral nilituma pia sadaka kwa baba. Nikamwambia baba niombee, nimesha naamini nimepata kazi, najua kuna database ya serikali, nataka jina langu lisibaki kwenye database. Mwaka huu huu nataka nipate kazi. Mungu baba akaniambia Mungu wangu atatenda na kuzidi. Nikasema amina. Ninamshukuru Mungu. Baada ya kuona ajira zinatoka, jina langu halitoki, nilikuja hapa madhabahuni nikatoa sadaka nyingine. Nikamwambia Mungu, naomba huu mwaka nisikose ajira. Ile wiki ilipita, ikapita ya pili, ya tatu, siku ya Jumapili asubuhi niliona jina langu. Namshukuru Mungu sana sana sana. Nimepangwa halmashauri ya Kasulu. Kwa na mwezi huu nitaenda kazini. Mungu ambariki mkuu wangu wa shule. Baada ya kuona ninaumwa aliniambia nikae mpaka likizo ya mwezi wa 7 ndio niende shule. Ni mtu wa Mungu yule baba. Mungu ambariki popote pale alipo. Namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Baba yangu alikuwa anahuzunika sana, degrees zimefika nyingi nyumbani kwake hazipati kazi. Nimepata mimi wa kwanza, namshukuru Mungu sana sana sana.
Amina.
Ukiona jambo lako halifanikiwi, anza kufanya kwa baba huyu hapa. Samahani kidogo, nirudi nyuma kidogo.
Nilikuwa nahuzunika, nasema mimi nitamsaidia lini baba yangu? Nitamtumia lini hata M-Pesa? Baba yangu amenisomesha kwa shida, sipati kazi. Nikapata ufunuo nianze kwa baba huyu. Nilianza kuwa namtumia baba huyu hela, nikasema kupitia hela ninayomtumia huyu baba nipate na mimi hela ya kumtumia baba yangu. Namshukuru Mungu ametenda kupitia hilo. Amina.
Sijasikia shangwe. Kazi kubwa Mungu amefanya. Toka 15 tunaanza redio hapa, tunaye hakupata kazi. 2025 amepata kazi. Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina naitwa Emmanuel Mwandu. Nimetokea kijijini sana, natokea kijijini sana. Wala sitaki nitaje ni kijiji gani, ila ni mbali.
Hapana, kitaje. Umetoka kitaje sasa, umevaa suti alafu unasema umetoka kijijini.
Sitaji baba. Bwana Yesu asifiwe. Bana, kwanza ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kweli hata Divine FM sikuwa naisikia, nilikuwa maeneo ya Tabora kijijini, lakini katika pitapita za biashara na changamoto mbalimbali za maisha tukakutana na dada mmoja aliyekuwa akisali katika madhabahu hii ya ukombozi na urejesho. Katika mikosi, kila nikikianzisha kitu kinaharibika. Mwisho wake akaniambiaje, sasa wewe kaka, kwa nini usio unasikiliza hata Divine FM? Mama, Divine FM iko wapi hiyo? Akasema iko Kahama kwa Mwemezi. Wewe unapajua? Mimi ni muumini wa pale, ni mwanafunzi wa mahali pale. Nikamwambia sawa. Hata redio sikuwa nayo. Nikawa ngoja ninunue basi redio. Nikanunua redio, nikawa nasikiliza basi mahubiri ya mtu wa Mungu. Nitoka mwaka jana, lakini sikupata nafasi labda kwamba niende nikasali mahali pale. Nikawa nasikiliza, lakini haitoshi. Mara mpango akaa baadaye inakwama. Na niambia fanya mpango uje uende siku moja ukasali kule. Nikamwambiaje, sasa siku moja twende sote unipeleke. Akasema shagahama pale. Gani? Pale nguvu ya Mungu ipo, ila kule askofu kuzika haziki. Nikamwambia sasa mimi kule siendi kwa ajili ya kwenda kuzikwa, kubwa naenda kwa ajili ya neno la Mungu. Akasema basi wewe kaa, muda wako utakapopata utafanyaje? Utaenda. Kweli nimekaa, baadaye kule Tabora nikahama. Nipo maeneo sasa hivi ya kupita Kagongo elekea Mwaruguru huko. Nimekaa pale mwaka jana mwezi wa 6, kama sikosei ilikuwa ni tarehe 9. Ilikuwa siku ya Jumapili, nikaja mahali hapa. Nikaja kuombewa na baba hapa. Nikaniambia pokea, ni kweli nikapokea. Na kutoka pale nikawa nakuja mara kwa mara hapa nasali Alhamisi, nakuja mara moja moja hivyo. Lakini mwana wa Mungu mpaka sasa hatua ambayo nimeshaipata kutoka kwenye madhabahu hii, huwezi amini. Huwezi amini, sikuwa na uwanja hata sehemu niliyorudi, nilikuwa kwa mtu. Yule mzee alikuwa ameniajiri kwenye kazi yake fulani. Baadaye yule mzee akachoka akaamua kuhama mahali pale. Baada ya kuhama mimi nikawa nimeendeleza endeleza, lakini utofauti alipokuwa yeye yupo na mpaka sasa mimi nipo mahali pale, ikawa ni spidi zaidi ya hali ya kiwango cha juu. Na mpaka pale mahali pale kijijini, hatua ambayo ninayo kwa kweli kutokana na baraka za hapa ya nguvu na maombi ya baba mtumishi wa Mungu Askofu Jobin Mhemezi, mpaka watu hata kama ile tarehe ya 31 ya kufunga mwaka 2024 tukawasha mishumaa kwa ajili ya mwaka wa spidi na viwengo, nilikuwepo usiku hapa, lakini sikuwa na uwanja kipindi hicho. Baada ya tu kutoka hapa, kuna mama alikuwepo, tulikuwa ujirani naye, akauza kiwanja kile nikanunua. Baada ya kununua, mwezi wa pili nikaanzisha ujenzi, na sasa hivi nimesharudi kwangu na kila mtu. Na pale kijijini sasa hivi watu hawaamini, wanasema au ni Freemason huyu? Nasema hapana, hii sio Freemason bali ni nguvu ya Mungu. Na kuna siku moja hapa nilikuja baba yangu, Nilikuwa ninatiwa na roho ya kuoga sana kuja kushuhudia mahali hapa. Siku moja baba yangu nilimletea zawadi, nilimpa kimya kimya tu hapo na nikarudi, sikumwambia neno, nikasema kuna siku nitashuhudia. Kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu na kumuinua Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho mahali hapa. Baba, Mungu akubariki sana kwa maombi yako.
Amina. Wacha wakuite majina, lakini Mungu anakujua jina lako. Majina tulishaitwa sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wanaompenda Yesu anyoshe mkono na kumshangilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nina furaha. Nina furaha ya kutosha. Kama nilivyo na furaha, leo inabidi uwe na furaha. Amen. Kipindi kilichoisha nilikuja hapa kutoa ushuhuda au kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu ambaye alikuwa ameenda kupiga mazoezi au kupiga kozi ya jeshi. Niliwaambia kwamba alifukuzwa, baadaye nikamwambia Mungu, nikasema mimi ukimrudisha ninaenda kumshukuru Mungu. Akarudishwa, nikaja mahali hapa nikamshukuru Mungu. Baada ya kurudishwa, mimi nilirudi tena nikaomba, nikamwambia Mungu, kurudishwa haitoshi, ninahitaji siku moja mdogo wangu avae gwanda na afanye hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukataa, alinikubalia, na mimi nikasema ngoja nisubirie jibu. Mdogo wangu akapelekwa sasa huko. Ukishaenda huko kazi ipo. Wakaenda ile kozi ya kwanza. Ile kozi ya kwanza wakapiga wakamaliza. Ilipofika mwezi wa 4 tarehe 29 wakaapishwa. Sasa hivi ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia huyo ni mdogo wangu wa mwisho ila wa kike, ambao ulikuwa ukimwangalia unaweza ukasema huyu kweli ataweza huyu. Lakini kupitia nguvu za Yesu, kupitia nguvu za Mungu aliye hai, akatoboa. Na wewe mambo yaliyokwama kwenye maisha yako utatoboa. Wewe mshirikishe Yesu. Haleluya. Mshirikishe nani? Yesu. Ngoja nikwambie, ukitaka mambo yako yasikwame, weka password. Weka nini? Ukitaka mambo yako yasifanyeje? Yasikwame, weka password. Password hiyo ni nini? Ni sadaka. Password hiyo ni nini? Ni sadaka. Hiyo sadaka unanena hata kabla hujaishika, unanena sadaka yako inatoka moyoni. Inapotoka moyoni, siku ikiitika, jambo lako hakuna mtu akulikwamisha na litaendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoipenda 93.3 wanyoshe mkono. Kweli mnaipenda Divine? Mnaipenda Divine? Mnaipenda? Ngoja niwaambie kitu. Haleluya. Ngoja niwaambie kitu. 93.3 iko ndani ya mioyo ya Watanzania. Kama iko ndani ya mioyo ya Watanzania, basi kilichoko ndani ya moyo wetu tukitoe kiende pale 93.3 ili iweze kuinuliwa, dunia nzima iweze kuisikiliza na kuitazama. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa hivi hapo ulipo, andaa sadaka yako kwa ajili ya ile redio.
Una 1000, una 500, una 2000, una milioni 10, una milioni 50, kulingana na wewe ndani yako unasikia nini? Huyu mtangazaji huyu, bila sisi kusapoti tunakuwa tunamchosha, si ndio hivyo? Sasa ili tusimchoshe na yeye akienda nyumbani huko afurahie, tuguse pochi. Ikifika saa 2 kamatilia redio yako, sikiliza kinachoendelea huko, alafu baadaye unatuma kwenye namba zile zinazotangazwa. Hapa hapo ulipo unaweza ukachukua kabasha kako ukaweka kitu, ukamuona nani anaitwa nani yule? Eliza. Eliza. Basi unamuona, unamwambia hii hapa ni ya redio. Ni ya nini? Ni ya redio. Hiyo ni password. Hiyo ni nini? Ni password. Yaani wewe nenda unasema mimi nina password yangu, nikituma pale 93.3 tayari mambo yangu yote hakuna wa kuyakwamisha. Ukiwa na simu ina password, hata kama ukiacha hapa hakuna mtu wa kuona kilichoko ndani ya simu yako. Na wewe weka password ili wasione aliyoko ndani ya mambo yako. Mungu awabariki.
Amina.